Ngezwi vizuri.
Kwingineko, mtazamaji, viongozi wa kaunti ya Kiambu wameonya kuhusu ongezeko la ukatili wa kijinsia huku kaunti hiyo ikiongoza kwa idadi ya kesi zilizoripotiwa humu nchini. Mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a alisema kuwa takriban wanawake 46 wameuawa katika visa vinavyoshukiwa kuwa mauaji ya wanawake katika eneo la Thika pekee mwaka huu. Akizungumza kwenye kongamano la wanawake mjini Thika, Bi Ng'ang'a aliwataka wanandoa kudumisha uaminifu, akilaumu usaliti kwa kuchochea migogoro ya kinyumbani na mauaji. Mwakilishi wa wanawake Kiambu Anne Wamuratha amesema hali ya kaunti ya Kiambu kuwa mchanganyiko wa watu kutoka maeneo mbalimbali inachangia ongezeko la visa hivyo na kufichua kuwa viongozi wamezungumza na Rais William Ruto kuhusu kupata msaada wa kitaifa kukabiliana na janga hilo.
Kama ile kesi ziko hapa kwetu Thika mjini kwa mwaka huu peke yake, watu wale wamepelekwa mochari hapa kwetu Thika kwa sababu ya vita za kimapenzi ni 46. Kwa hivyo siku ya leo tungetaka na tumeongeleshwa na wataalamu siku ya leo, ukiwa kwa ndoa ushikilie bwana yako, ushikilie bibi yako. Ukiwa uko kwa ndoa shikana na mwanaume mmoja ama bibi mmoja, mwanamke mmoja, kwa sababu ukianza kuchanganya hapa katikati kutatokea furugu na utajipata huko kwa mashida.
Na lazima watu waongee ukweli, sana sana Mount Kenya region, hapo ndio kuna shida. Ukienda area zingine kama kwa Wajaluo Nyanza, hata uoe bibi wa pili wanakaa na huyo bibi wa kwanza. Ukienda kwa Waluhya ni the same. Ukienda kwa Waislamu Marsabit, Isiolo huko kwote, hata uoe mwingine kwanza, hata huyo wa kwanza ndio atakuja kwa harusi. Lakini ikifika ni Kiambu, Murang'a, Nyeri, Laikipia, bibi anafichwa kama ni bangi, anatokea wakati mwanaume anazikwa, ndio anakuja na watoto wameshika hapo.
Kiambu County imekuwa ikiongoza katika hayo mambo katika miaka 5 ambayo imepita, si kwa sababu Kiambu ni kubaya sana, lakini kwa sababu Kiambu ni mahali Wakenya wote wanaishi, kabila zote, wote tunaishi hapa Kiambu, na kwa hivyo tumekuwa na hiyo shida sana hapa Kiambu, na tumekuwa na wakati mzuri kama huu tukaenda tukaongea na president, na kwa hivyo akasema atatuwezesha wamama ambao wamechaguliwa na wale ambao ni nominated both in the Senate and the Parliament, tuweze kutoka huku nje ili tuweze kuweka sensitization kwa wamama, ndio wale wanadhulumiwa waweze kujitokeza.